Mtazamaji wa Global TV Online, leo Septemba 24 mwaka 2021, kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, mahakama imeanza kusikiliza ushahidi kutoka upande wa utetezi, ambapo shahidi nambari 1 ambaye ni mshtakiwa nambari 2 Adam Kasekwa almaarufu kama Adamo, katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ambayo inamkabili yeye pamoja na wenzake watatu akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ameanza kutoa ushahidi wake. Hatua hii imekuja ikiwa ni mara baada ya upande wa serikali kufunga ushahidi wake kwa mashahidi watatu tu, ili hali hapo awali walitakiwa watoe ushahidi mashahidi 7. Kesi hiyo ndogo inahusu uhalali wa uchukuaji wa maelezo yake polisi baada ya washtakiwa kukamatwa. Awali mawakili wa utetezi wakiongozwa na Peter Kibatala, upande huo ulipinga maelezo hayo yasipokelewe mahakamani hapo kama kielelezo cha ushahidi wa upande wa mashtaka, wakidai kuwa kabla na wakati wa kuyatoa maelezo hayo mshtakiwa huyo aliteswa. Kama ilivyo ada, baada ya jaji kuingia mahakamani, wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando akawatambulisha mawakili wa upande wa serikali ambao walikuwa 6. Nao upande wa utetezi ukiongozwa na Peter Kibatala alipata nafasi ya kuwatambulisha mawakili waliokuwa mahakamani hapo. Baada ya upande wa serikali kutoa ombi la kufunga ushahidi wao, hatimaye Jaji Mustafa Siyani akaridhia ushahidi huo kufungwa na ushahidi kuanza kutolewa na upande wa utetezi. John Malia ambaye ni wakili wa mshtakiwa namba 2 alimuongoza shahidi huyo katika kutoa ushahidi mahakamani. Shahidi huyo namba 1 ni mshtakiwa namba 2 ambaye ni Adam Kasekwa almaarufu kama Adamo. Adam Kasekwa aliwahi kuwa askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania huko mkoani Morogoro, ambapo zamani kilitambulika kama kikosi cha makomando na kwa sasa inatambulika kama Special Force. Alihudumu katika jeshi hilo kuanzia mwaka 2012 hadi 2018 ambapo aliacha kazi kwa sababu za kiafya. Aidha, Kasekwa ambaye ni shahidi namba 1 kwa upande wa utetezi ameieleza mahakama kwa namna ambavyo anamfahamu mshtakiwa nambari 4 ambaye ni Freeman Mbowe, na hii ni baada ya kukutana naye kwa ajili ya kumwajiri kama mlinzi wake, ambapo ilikuwa ni Julai 2020 ambapo kwa mara ya kwanza walikutana huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Agasti 5, 2020 akiwa Rau madukani na mshtakiwa namba 3, anaeleza kuwa alivamiwa na kikundi cha watu watano wakaanza kumpiga, ambapo mshtakiwa namba 3 alisogea kwa ajili ya kumsaidia, lakini alipoulizwa kama anamfahamu Adamu akajibu ndio. Kikosi hicho kilichukua silaha na madawa na kusema alikuwa nayo mshtakiwa nambari 2. Na hiyo ni kwa mujibu wa ushahidi aliotoa mahakamani siku ya leo shahidi nambari 1 ambaye ni mshtakiwa nambari 2 Adam Kasekwa. Ameeleza kuwa wakati wakiendelea kumpiga mshtakiwa huyo nambari 2, mshtakiwa namba 3 akatoa vitu vyake mfukoni na kuonesha kuchukua tahadhari ili asiwekewe madawa kama alivyowekewa mwenzake, amesema shahidi huyo nambari 1. Akiongozwa na wakili upande wa utetezi John Malia akamuoji shahidi huyo swali. Kwa hapa mahakamani umeshawaona hao watu waliokuwekea madawa hayo? Shahidi akajibu ndio. Ni akina nani hao? Shahidi, unaweza kuwataja majina yao? Shahidi akasema ambao nimewaona hapa mahakamani ni Ramadhani Kingai na Mahita Omar Maita, ambao nimekuja kuwafahamu hapa mahakamani baada ya kujitambulisha majina yao. Shahidi anasema alifikishwa katika kituo cha polisi, kituo kikuu cha polisi Moshi Central, ambapo anasema aliteswa katika nyumba iliyokuwa pembezoni mwa kituo hicho, ambapo alivuliwa nguo na kuning'inizwa juu ya chuma. Wakili aliyekuwa akimuongoza Malia akamuuliza swali, baada ya hapa nini kiliendelea? Nilikuwa napigwa naulizwa, huku Moshi umefuata nini? Anasema alijaribu kujitetea lakini utetezi wake haukuwa na matunda, kwani alikaa katika chumba hicho cha mateso kwa dakika 30 au 45, na baada ya hapo alivalishwa suruali kisha akakokotwa kuelekea mahabusu, na hii ni baada ya kufungwa pingu mikononi.
Mshtakiwa ameeleza majira ya jioni ndani ya chumba alichokuwa amebaki mwenyewe baada ya watuhumiwa wengine waliokuwepo kutolewa nje, yalimwagwa maji ndani ya chumba hicho na askari polisi. Anaeleza siku iliyofuata alitolewa ndani ya mahabusu na kutolewa nje, na baada ya hapo akafungwa usoni na jaketi na kupelekwa kwenye gari. Akiwa ndani ya gari, mtuhumiwa huyo namba 2 akiwa amekaa chini alichomwa na bisibisi, huku maaskari hao waliokuwa naye wakimtishia maisha. Anasema aliulizwa, unamjua nani hapa? Akajibu sijui. Akaambiwa basi kama hakuna yeyote unayemjua hapa, basi tambua na hapa hakuna ambaye anakujua, na huu utakuwa mwisho wa maisha yako. Mshtakiwa ameongeza kuwa kati ya askari hao waliokuwa naye alibahatika kumtambua mmoja aliyefahamika kwa jina la Goodluck. Mshtakiwa huyo namba 2 ambaye ni shahidi namba 1 kwa upande wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ambayo inawakabili, anasema baada ya safari ndefu yenye mateso alifika mwisho wa safari na akiwa bado amefungwa usoni na aliwekwa ndani, lakini baadaye aligundua kuwa yupo katika kituo cha polisi Tazara jijini Dar es Salaam. Aidha, mshtakiwa huyo ameeleza kuwa baada ya siku kadhaa kupita aliletewa maelezo yaliyokuwa kwenye karatasi ili aweze kusaini. Akiithibitishia mahakama namna alivyoteswa katika kipindi cha Agasti 5 hadi Agasti 9, 2020, mshtakiwa huyo namba 2 Adam Kasekwa ambaye ni shahidi namba 1 ameionyesha mahakama baadhi ya sehemu alizoumizwa ikiwa ni mguu wa kushoto pamoja na mkono wa kushoto. Mshtakiwa huyo namba 2 Adam Kasekwa ameiambia mahakama kuwa akiwa katika kituo cha polisi Mbweni alikopelekwa bila ya kujua na kuelekea baada ya kufungwa na jaketi usoni, aliamriwa kubadili jina lake na kuitwa Vincent Juma aliyekamatwa kwa kosa la unyang'anyi huko mkoani Tabora. Baada ya kumaliza kujitetea mbele ya mahakama, wakili wa upande wa utetezi amemuuliza maswali ili kuhakikisha maelezo aliyoyatoa mahakamani hapo pamoja na kutoa ufafanuzi kwa mahakama juu ya kile alichokieleza. Akijibu maswali aliyokuwa akiulizwa na wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala, Adam ambaye ni mshtakiwa nambari 2 na ni shahidi nambari 1 katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ambayo inamkabili yeye pamoja na wenzake watatu akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ameieleza mahakama kuwa katika tukio la ukamatwaji wake huko Moshi mkoani Kilimanjaro, ACP Kingai alichukua kiasi chake cha fedha kilichokuwa mfukoni ambayo ni shilingi 160,000. Wakati ushahidi wa upande wa utetezi ukiendelea, majira ya saa 7:55 Jaji Mustafa Siyani akalazimika kuahirisha kesi hiyo kwa dakika kadhaa ili kujiridhisha juu ya madai yaliyotolewa na upande wa serikali baada ya kutoridhishwa na aina ya maswali ambayo wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala alikuwa akimuongoza shahidi huyo namba 1 wa upande wa utetezi ambaye ni mshtakiwa nambari 2 Adam Kasekwa almaarufu kama Adamo. Saa 8:53 ikiwa ni baada ya dakika 58 kupita, hatimaye Jaji Siyani akarejea tena mahakamani kwa ajili ya kutoa maelezo zaidi, ambapo amesema kwa kuzingatia sheria za mahakama kifungu cha 152, 155 na 161, maswali yote yanaweza kuulizwa isipokuwa maswali yanayoashiria kuvunja utu wa mtu. Kwa kutoa maelekezo zaidi, amesema maswali yote yanaweza kuulizwa ila kwa kutoanza na neno kweli au si kweli, ili kumpa shahidi nafasi ya kuchagua aina ya jibu analotaka kutoa, ambapo amemtaka wakili Peter Kibatala kuendelea kumuongoza shahidi huyo kwa kumuuliza ila kwa kuzingatia mwongozo alioutoa. Wakati akiendelea kutoa ushahidi wake, shahidi huyo nambari 1 Kasekwa ameieleza mahakama kuwa akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi hakupewa chakula, kauli ambayo inakinzana na kauli iliyotolewa na shahidi namba 2 wa upande wa serikali Omar Maita aliyeieleza mahakama kuwa akiwa na mtuhumiwa namba 2 eneo la Imo alimpatia chakula, ndizi, nyama choma pamoja na Mo Energy. Shahidi huyo namba 1 Adam Kasekwa Alipata muda mwingi wa kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama, ambapo ametumia zaidi ya dakika 45 kwa ajili ya kujibu maswali aliyokuwa anaulizwa na wakili wa upande wa serikali. Na hatimaye majira ya saa 10 na dakika 28 jioni, Jaji Mustafa Siyani aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo akaamua kuiahirisha kesi hiyo hadi Jumatatu Septemba 27 mwaka 2021 majira ya saa 3 kamili asubuhi kwa ajili ya shahidi huyo nambari 1 kuendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapa. Lakini ikumbuke kuwa Mbowe pamoja na wenzake hao watatu wanakabiliwa na mashtaka 6 likiwemo la uhujumu uchumi pamoja na kufadhili genge la ugaidi. Nikusihi sana mtazamaji wa Global TV Online uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mbele ya kamera niko Felista Massae na nyuma ya kamera yupo Dennis Mtima. Tukutane tena Jumatatu katika mahakama hii kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, almaarufu kama mahakama ya mafisadi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.